Mambo vipi kama kawa, hope mtakuwa mko poa sana. Karibu sana na hii ni High Table kutokea Alfa TV. Jina langu naitwa Betram Chopa. Kazi yako wewe ni kusubscribe na kucomment, lakini pia na kulike hapo chini, itakuwa poa sana, umetisha. Karibu kwenye stories na mastori mengi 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 kutokea High Table ya Alfa TV, na leo tunaanza kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambako leo tunaanza na meneja wa msanii Diamond Platnumz Mkubwa Fella kutokea Mkubwa na Wanawe. Yes, baada ya Mkubwa Fella kudai kwamba kwenye moja kati ya mahojiano ambayo amefanya hivi karibuni kudai kwamba anatamani mwanamuziki Aslay Siaka asainiwe WCB Wasafi. Mkubwa alidai hayo na kueleza kwamba moja kati ya vijana ambao amewalea na kupita kwenye mikono yake ambao wana vipaji vikubwa sana ni pamoja na Aslay Siaka. Hivyo anaongea na mmiliki wa record label ya WCB Wasafi ambaye pia ni msanii wake Diamond Platnumz kwamba amsaini Aslay Siaka WCB Wasafi. Na hayo Mkubwa aliyazungumza wakati wa kuelekea kwenye show ya New Yamoto Band. Lakini ukiachana na hilo, baada ya Mkubwa kuzungumza hilo, na kumbuka wakati anaandaa show ya New Yamoto Band kwamba alifanya media tour.
Hii imekaaje kwako? Umeipokeaje kauli hii ya Mkubwa Fella, na pengine kuna mazungumzo yote ambayo ulishawahi kuyafanya wewe na Mkubwa Fella kwa sasa kutamani kusainiwa WCB pia?
Ano, lakini yule mkubwa lazima na appreciate kila anachosema.
Una wish pia?
Na wish yani sio sehemu yoyote, yani sehemu, yani sio WCB, sehemu yoyote na wish ambayo naona kuna mwongozo mzuri nitaenda. Lakini mnajua kabisa sasa hivi niko sehemu yani niko nini inaitwaje? Record label. Niko
Up to the next story ni kuhusiana na issue ambayo hivi karibuni imetake headline ya msanii Jide kumjibu Chidi Benz, lakini Ray C pia akaichukua kama ilivyo. Sasa utakumbuka hivi karibuni Chidi Benz amekuwa fanya interviews na vituo tofauti tofauti. Moja kati ya interviews zake alionyesha kumlaumu hivi Komando Jide na kwa sababu ya kumsaidia kitu fulani, lakini baadaye akaja kama anatoa ushauri kwamba angekuwa yeye amshauri basi aimbe gospel na nini na vitu kama hivyo atauza sana. Baada ya Chidi Benz kutoa ushauri huo kwa Komando, Komando alikuja na andiko ambalo kidogo lilileta utata, nalo lilisomeka kama ifuatavyo: namshukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabiliana na mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord than you, akaweka emoji za kushukuru, asante. Sasa mwanamuziki pia Ray C alikuja na ujumbe wake pia kupitia Twitter ambako alisema pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu akusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu ya leo naitwa mama. I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Utakumbuka Lady Jaydee hana mtoto. Yes, ikaonekana kuwa kitu kikubwa sana kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, lakini Lady Jaydee akuishia hapo, akaona hajibu tena na kumjibu Ray C, na alichokijibu this time anasema najiepusha kujibu wagonjwa, lolote likitokea nitalaumiwa, nimeua watu kwa depression, naona mabwana zao wameingilia kunichangia. Jamani, mimi nilikuwa namshukuru Mungu wangu, ila sikujua hairuhusiwi hadharani. Bas next time nitamshukuru kisirisiri. Hashtag hakuna. Huyo ni Lady Jaydee. Ni kama vita ya maneno imeendelea kati yake na mwanamuziki mwenzake Ray C. Hii ni Alfa TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Up to the next story. Zetu mbele mbele mbele. Story kutokea huko ni kwamba rapa na mwanamitindo maarufu Kanye West ambaye alibadilisha jina lake rasmi kuwa Ye Mnamo 2021. Amerejea kwenye mtandao wa Instagram baada ya zaidi ya miezi 5 ya kuwa nje ya mtandao huo wa kijamii, na ye amerejea kipindi ambacho Virtuals album pamoja na Ty Dolla Sign ikishika kasi mtandaoni, ambayo imejumuisha mikwaju 18 na korabo na wasanii kadhaa ikiwemo Lil Baby, Offset na Quavo pamoja na memba wa zamani wa hip hop Trio Migos, lakini pia Playboi Carti, Chris Brown, Future, James Blake, Nicki Minaj, Pump G, lakini pia Lil Durk pia yuko mondani, Birdman pia yuko mondani, Kodak Black, Young Thug pamoja na Leon Bliggs. Hao ni kati ya wasanii ambao wanapatikana pia kwenye mikwaju 18 ambayo inapatikana kwenye albamu yake mwenyewe Ye, ambaye mwaka 2021 Kanye West alibadilisha jina lake na kwenda kwenye jina Ye. Sasa story kubwa leo ni kwamba amerejea tena kwenye mtandao wa Instagram. Kama ambavyo unamjua jamaa hajawahi kuishiwa vituko. Yaani akitoka hiki anaweka hiki, akitoka hiki anaweka hiki. Ukimtoa huko basi utamkuta kwenye mitindo na nguo zake fulani hivi za ajabu na vitu kama hivyo, lakini ndio yeye. Story ya mwisho leo kwenye iTable kutokea Alfa TV, mtandao wa Google umetoa orodha ya wasanii na watu maarufu ambao wametafutwa sana kupitia Google. Sawa, eh? Unachoweza kukifanya kama wewe mtumiaji wa Android, mtumiaji wa smartphone kupitia mtandao wa Google, wale watu ambao huwa tunawatafuta sana tukishafika zetu hapa huwa tunawatafuta sana. Sasa Google imetoa orodha ya watu ambao wametafutwa sana. Kuna time tunafikage hapa alafu tunawatafuta watu. Mfano mimi nataka nimtafute nani? Okay. Namtafuta Diamond Platnumz. Diamond Platnumz. Yes, kama hivi. Sasa mtandao wa Google umetoa orodha ya watu ambao wametafutwa sana, watu maarufu ambao wametafutwa sana kupitia Google. Sasa mwanamuziki kutoka Colombia, mwimbaji wa muziki kutokea Colombia Shakira ndiye namba 1 kwenye orodha ya wanamuziki waliotafutwa zaidi duniani kote mwaka 2023. Kwenye listi mpya ambayo Google wameitoa, watu waliotafutwa zaidi, wasanii, nyimbo, matukio na mitindo kitamaduni, imemtaja mwimbaji huyo wa Hips Don't Lie katika nafasi ya kwanza akifuatiwa na waimbaji wa Kimarekani kama Jason Aldean, Joe Jonas pamoja na Smash Mouth na nyota kutokea Italia Peppino Di Capello. Peppino Di Capello. Shakira mwaka huu amepokea tuzo ya tatu kwenye Latin Grammys pamoja na nyimbo zake kama Acrostico na Aljefe pamoja na ngoma nyingine aliyoimba na bendi ya Fuerza Legan, wimbo uliomlenga mpenzi wake wa zamani Gerard Pique. Yeah, na kufanya vizuri sokoni. Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri ni pamoja na wimbo ambao umemlenga mpenzi wake Gerard Pique. Yes, ni iTable kutokea Alfa TV. I wish nimekupa zile story ambazo ziko on trending, na mimi nikushukuru kwa time yako. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Jina langu naitwa Chopa. Thank you.